Ndugu zangu waandishi wa habari, nina mambo manne, lakini jambo la kwanza ni tumeona ni vyema siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 4 tukutane na akina mama wajane walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kundi hili ni miongoni mwa Watanzania tunaoishi nao wenye changamoto nyingi sana, na changamoto zao tumezigawa kwenye makundi matatu. Changamoto ya kwanza, wajane wengi wanateseka na mirathi, na ndani ya mirathi wako ambao tayari hukumu zimeshakwisha kutoka, lakini maskini ya Mungu wanashindwa kukazia hukumu na mwisho wake wanabaki wanalia. Wako wengine ambao hawana pesa ya kuwalipa wanasheria, lakini wako wengine ambao hawajui hata waende wapi ili waweze kufanikiwa kupata haki zao. Walichuma pamoja, wameteseka pamoja, lakini wamebaki wakilea watoto bila mali, na wengine wakifukuzwa hata kwenye nyumba walizochuma na waume zao enzi zao uhai wao. Lakini la pili, tuna asilimia 4 zinazotengwa kwa ajili ya kila manispaa kwa wanawake, na Mheshimiwa Rais ameelekeza hizi fedha zitumike kwa ajili ya kuwawezesha wanawake bila riba. Tunahitaji pia wajue wakina mama hawa ili waweze kuzipata hizo fedha. Lakini jambo la tatu, wamebaki kuwa walezi peke yao, wanalea watoto kwa mazingira magumu na wanahitaji msaada wa uelewa au makubaliano au mafundisho baadhi ya maeneo ili waweze kuyafanyia kazi, ili watoto wao pia wapate nafasi nzuri ya kuweza kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri. Kwa sababu hiyo nimeandaa kongamano, lakini nitakuwa na wanasheria, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana taasisi ya TAMWA, TAWLA, WILAC, School of Law, TAWIA, TGNP, TASO, ISW ambao ni Institute ya Social Work na taasisi mbalimbali ambazo zimekubali kuungana nasi kwa kutupatia wanasheria na wataalamu watakaoweza kutufundisha kwenye upande wa mirathi, kutufundisha kwenye upande wa malezi, kutufundisha kwenye upande wa uchumi, ili wakina mama hawa wapate haki wanayostahili kuipata. Na mimi nitakuwepo kuanzia asubuhi na wanasheria wetu watakuwepo kuanzia asubuhi na kuhakikisha kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliagiza wakati wa siku ya sheria na kuitaka mahakama iongeze spidi ya kuwasikiliza wajane hasa kwenye swala zima la mirathi. Na sisi kama mkoa tumeamua tuungane na mahakama kuwasaidia kuwapa takwimu halisi zilizoko mtaani ili wanapofanya shughuli zao wawe na picha kamili ya kujua nini kilichoko katika mazingira yao. Kwa hilo ni moja la muhimu, na niwaombe wajane wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam wafike bila kukosa siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi saa 1, na nimewaandalia chakula cha mchana tutakula nao pale kuhakikisha kwamba matatizo yao tunayashughulikia, wapate haki yao, kwani wajane nao wanastahili. La pili, sasa tuko kwenye kipindi cha mvua ambacho tushasema, bwana, tulia basi ndugu yangu. Sasa tuko kwenye kipindi cha mvua, tumeshatoa tahadhari, ni vyema nikarejea tena. Wananchi mnaoishi katika maeneo hatarishi, ndugu zetu wa utabiri wa hali ya hewa wamesema ni vyema sasa tukachukua tahadhari ya kuondoka kwenye maeneo hatarishi. Lakini hapa na jambo moja mahususi naomba kulikazia. Kuna baadhi ya maeneo, kwa taarifa nilizonazo, kuna watu sio wema wanaoanza kuhujumu na kuharibu miundombinu. Wako watu wameshaenda kuanza kushughulika na nguzo za umeme, wako watu wanaanza kwenda kushughulika na madaraja. Nitoe tu rai yangu, vyombo vyangu vyote vya ulinzi na usalama katika ngazi ya mkoa sasa viko aware, na niombe wananchi tushirikiane nao kuwabaini watu wote wanaohujumu hasa kwenye miundombinu ya umeme na kuleta milipuko na wengine kukosa umeme kwa sababu tu za kisiasa au sababu wanazozijua wao wenyewe. Nitoe rai ya kwamba mwananchi yoyote atakayemuona mtu anayejihusisha na shughuli ya kuharibu miundombinu hasa kwenye maeneo ya nguzo au madaraja yetu Asisite kutoa taarifa polisi ili polisi waweze kuchukua haraka iwezekanavyo. Jambo la tatu, tuna miradi ya kimkakati. Tuna mradi wa koko, tuna miradi ya machinjio, tuna miradi ya ujenzi wa hospitali, tuna mradi wa ujenzi wa ofisi za wilaya. Ni wasihi wananchi tutumie hii fursa kama ni fursa ya kiuchumi. Sio muda mrefu miradi hii itaendelea kwa kasi kubwa sana. Niwaombe vijana, changamkeni. Kinondoni pale kuna miradi mingi inaendelea masoko pamoja na Coco Beach. Changamkeni mkapate ajira. Rais katoa hii fedha kwa ajili ya hii miradi, lakini pia akijua inaenda kutengeneza ajira. Itakuwa ni jambo la kushangaza sana. Vijana wanatoka mikoa mingine tofauti na mkoa wa Dar es Salaam wanakuja kufanya kazi hapa, na wewe mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam umekaa. Fursa yako hii, utashiriki kujenga nchi yako na mkoa wako, lakini wakati huo itakusaidia kujipatia kipato. La mwisho, tuna vitambulisho vya wamachinga ambavyo kwa kweli nichukue fursa hii kuwapongeza sana wakuu wa wilaya wawili, mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Laniva, mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mgema. Wamefanya vizuri na wamemaliza vitambulisho vyote nilivyowakabidhi na kuhakikisha kwamba wamefikisha kwa wamachinga waliokusudiwa. Lakini la pili, nimpongeze DC wa Ubungo, kajitahidi sana kuhakikisha kwamba anapunguza, na nimempa taarifa, nimemwambia ifikapo wiki hii nataka histori ya vitambulisho imekwisha. Lakini niwatake DC wa Kinondoni na DC wa Kigamboni wachangamke. Najua Kigamboni idadi ni ndogo, lakini hasa wa Kinondoni wachangamke, na wapa wiki hii iwe ya mwisho kuhakikisha kwamba vitambulisho vya wamachinga vyote vimeshakwisha kuwafikia wamachinga na hakuna mfanyabiashara machinga anaendelea kufanya biashara bila kitambulisho. Vitambulisho hivi ni vya mwaka mmoja. Tunavyochelewa kuvigawa kwa wakati, tafasiri yake ni nini? Maanake tutakuwa na watu wanaokaa mwaka mzima hawana vitambulisho. Mwakani tutapata shida nyingine tena. Kwa hiyo nawataka wahakikisha kwamba vimekamilika na waongeze spidi ya kuwasimamia watendaji wao kuhakikisha kwamba kila mtaa, kila kata vitambulisho vimefika. Sambamba na hilo, nimalizie tu kwa wale ndugu zangu wanaochimba mchanga kwenye mito yetu, sio salama sana. Tunaona madhara ya mvua, mito ikiendelea kuchimbwa michanga, manake tutajikuta mwisho wa siku mji wetu unakuwa na mafuriko yanayotokana na uchimbaji wa mchanga. Kwa hiyo niwatake wananchi tuwe makini na tuwabaini mapema na kuwachukulia hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria watu wote wanaochimba mchanga na kuharibu mazingira, sambamba na maeneo ambayo taka zinakusanywa na mnalipa pesa lakini taka zitolewi. Tupeni taarifa haraka, tuchukue hatua kwa watendaji wa kata na wa mitaa ambao wanazembea, lakini ni wepesi kuchukua pesa zenu, hawataki kuondoa uchafu katika mitaa yenu. Naomba raia pia tushirikiane. Kuna eneo jingine mpaka shule imechomwa. Kwa hiyo ningetaka vyombo vya ulinzi wako kazini, lakini wananchi na wasihi, anayelinda mji ni mwananchi mwenyewe. Tushirikiane kuwabaini hawa watu. La mwisho ni kwamba tarehe 4 tumeitenga kama mkoa kushughulika na kero za wajane. Tunaamini anayekuja pale ni mjane na ataeleza kero aliyokuwa nayo, na ndio maana imetaja zaidi kujumuika na sisi. Kwa hiyo wewe, tunatumaini ya kwamba mtu ambaye sio mjane hata kuja pale, sababu tumetangaza na ndio maana tumewaita waandishi wa habari mtusaidie kuwajulisha wajane. Tunafahamu ya kwamba wajane wanayo majonzi ya aina mbili. Moja, wana maumivu ya kupotelewa na wenzi wao, wapenzi wao, waume zao. Lakini majonzi ya pili ni kwamba hata kila walichochuma na waume zao kimegeuka kuwa mwiba, kinawaumiza badala ya kuwasaidia. Wengine wamefika hatua ya kutamani kufa, wengine wanafukuzwa kwenye nyumba walizojenga na waume zao, wengine wanashuhudia ya kwamba ndugu wanaenda kuchukua fedha kwenye akaunti kwa matumizi mengine, wengine wamekabidhiwa walisi au wasimamizi wa mirathi. Wasimamizi wa mirathi wamejinufaisha wenyewe kuliko hata zile familia iliyofiwa na watoto wa marehemu. Hiki ndicho ambacho Makonda anataka kuhangaika nacho.